Pole kwa matokeo kwanza.
Pole ni nyingi mzee. Yaani pole kiasi kwa pole, pole zishakuwa nyingi. Yaani pole mpaka zinauma. Yeah.
Mmepoteza mchezo wa 4 mfululizo dhidi ya Mtani. Mtaani kunaendekaje kwa sasa?
Kunaendeka. In short kunaendeka kwa sababu gani unajua? Hizi game mbili za mwisho za bao moja moja hizi za Max Max hizi zimeongozana.
Zanzegeli.
Za Nzengeli zimeongozana. Lakini kwamba kiufundi kwamba unaona kabisa kama tumefungwa. Tumefungwa dakika za jioni. Unafungwa muda ambao ushapambana sana. Ushaona? Yaani hata kupeleka lawama unashindwa upeleke wapi. Ina maana kwamba hii ni dabi. Dabi kwamba inachezwa upande wote. Ndio maana juzi tulifungwa bao moja kwenye FA, mashabiki wa Simba walishangilia. Watu wengi wakadoubt, kwa nini mmeshangilia? Kwamba tuliona performance ya timu yetu imeperform vizuri then imefungwa. Leo tumefungwa tena. Sasa tumefungwa dakika ambazo timu imecheza, tumekosa nafasi. Unaona kabisa magoli ambayo Simba inafunga. Simba magoli ambayo inafunga, ambazo nafasi tunatengeneza, Simba inafunga. Waamuzi wanasema sio goli. Unakaa unasubiri. Simba anachezewa faulo kwenye box, waamuzi wanasema sio penalty. Zaidi ya moja, unaacha. Unakuja unafungwa goli ambalo lazima tu ukubali kuwa ni goli. Mpira umetoka nje, kipa kaucheza. At least ingekuwa basi angesema hata kona, tunafungwa. Kwa hiyo tunasema kwamba ni mechi ambazo tunafungwa, yani kwa kifupi inaumiza. Yani kwamba inauma sana kwamba tumekuja tumeona kabisa timu tunayo inapambana, lakini matokeo ambayo tunayapata hatujui kwamba nje ya uwanja anatumia nguvu kubwa kiasi gani. Kwa hiyo niwaambie viongozi wetu kwamba timu yetu iko vizuri, benchi la ufundi liko sawa, kikosi kiko sawa, wanafeli nje ya uwanja. Kwamba nje ya uwanja, lakini mimi na imani siwezi kuwalaumu viongozi kama wao waliwalipa marefari watuhujumu sisi, kweli wametuhujumu. Siwezi kuwatuma viongozi wangu wakalipe pesa ya kuhujumu timu pinzani tupate matokeo. Tucheze mpira kwa sababu kuna mashindano makubwa ambayo unakuja, kinachoamuru ni pichi dakika 90 au dakika 120. Kwamba leo hii sisi tunadhulumiwa magoli, kesho tunaenda kimataifa, umewalipa waamuzi labda kwa mfano wanatuhujumu sisi, unakataa magoli yetu, unatufunga, unafurahi. Kesho unaenda kukutana na Mamelodi, unahujumiwa wewe, unafungwa au unafunga goli sio halali, unahisi umehujumiwa. Mpira uko hivyo. Mimi naomba kitu kimoja kwamba huu mpira ungekuwa basi uko kihalali zaidi. Magoli gani ya kishamba tunafungwa? Nafasi gani zile ambazo halali tunadhulumiwa? Leo tumecheza mpira kwa nguvu zote sana, lakini unashangaa muamuzi, sijajua yeye na waamuzi wenzio wa pembeni nini kitu gani ambacho wanafanya. Tunafanya pressing nzuri, tunafunga goli, mwamuzi anasema ni offside. Why offside mzee? Sina angalia mpira Ulaya babu. Tunatoka leo hapa tunaenda kuangalia mipira ya Ulaya, tunaona kuna VAR zinagoma kwamba ile ni goli. Lazima nikashusha kibendera Ulaya, lakini VAR kwamba ile ni goli. Why wewe mwamuzi wa bongo wa TFF unakataa goli? Wanatengeza hali fulani ya kuona kwamba Simba iwe ya kufungwa tu. Leo mechi ya 4 ninafungwa mfululizo, mechi 4 mfululizo. Juzi tumefungwa goli moja na Max ni sawa. Lakini leo tumekuja tumepambana kwa hali na mali. Sio mechi ya kufungwa. Kama wao wamecheza nje ya uwanja, wamenunua waamuzi, wamefurahi, wameshinda, is up to wao. Lakini sisi tunaamini timu tunayo, ndio maana Ahli Tripoli alifungwa bao 3. Kihalali yani. Mwamuzi alikunywa goli la Leonel Christian Ateba, then Barua akaweka kama lile. Tukaondoka na ushindi. Kwa niwaambie tu wana Simba wenzangu, ligi ni mbichi, ligi ni changa. Yaani ligi ni bado mpya kabisa. Kwamba kitendo ambacho kuwapa Yanga upepo leo na kutoa malawama kwa viongozi wetu ni kujitoa nje ya mchezo. Mimi nina imani kuna mechi moja ambayo ipo. Mwalimu wetu Fadlu Davids hana lawama. Basi jueni kabisa kwamba hao wanaotuhujumu sisi wamehama kwenye upande wa maduka yetu ambayo yalikuwa wazi, leo mmeyafunga, wameenda kwa marefa. Tuambie TFF kama mwamuzi anachezesha kwa kiwango cha chini, mfungieni basi muda mrefu, wengine waogope. Leo Simba tumehujumiwa, mimi nakwambia ukweli, tumehujumiwa. Siwezi kuwalaumu wachezaji wangu kwa kiwango ambacho leo wamekionyesha, siwezi kuwalaumu viongozi. Timu leo imecheza.
Lakini mwamuzi na waamuzi wake pembeni wanaamini hii wanaamuru hii ni offside, hii ni sio penalty, hii ni offside. Mpira utoka wanasema wao kwa haujatoka ni goli, tumefungwa. Lakini niwaambie tu kwamba Simba iko vizuri, tutaonyesha uwezo wetu kimataifa. Lakini niwaambie tena kwamba sisi tuna imani siku mpira kuchezwa kihalali, Yanga hana mpira wa kutufunga sisi. Lakini pia niwaambie huyo engineer Hersi afanye anavyofanya, hakuna marefu wasio na ncha. Asante. Atafika tu mwisho. Aujumu afanyeje anachofanya, atafika tu mwisho. Ameshinda lakini hatujafungwa na Yanga. Waamuzi wamechangia kwa 99% kutuhujumu. Hawana mpira kutufunga sisi leo kwenye game ya leo. Goli letu la Kibu Denis, nenda kwa Osman Kazi kwenye kipenga cha mwisho, kaangalia ni offside. Ni offside kweli? Hawa nataka siku waone kama vile Villarreal na Madrid, mashabiki tunaandamana uwanjani, wanachotaka wao TFF. Chezeni mpira wa kihalali basi. Sisi ni watu, hamna ulinzi hapa wa kuweza kuwazuia huu watu 30,000 wa Simba kuweza kuvamia pichi. Hakuna ulinzi huo. Lakini sisi tunaondoka na matokeo kwamba tumefungwa kimpira. Lakini basi waone kwamba hao wanaowahujumu ni binadamu. Kuna siku wakiamuru maamuzi yao soka taharibika. Tumekuja kucheza mpira kihalali, lakini waamuzi sijajua nyuma yao kuna kitu gani wametuhujumu leo. Kuna nafasi zetu za muhimu za halali wametudhulumu. Basi bora hata game tungekuwa wangekaa matokeo ambayo ni sahihi, matokeo ya kihalali. Ingesha hata sare mzee. Sisi tunafunga unakataa, tunapigiwa penalti kwenye box unakataa, tunafungwa unafurahi. Sawa. Ila niwaambie TFF na viongozi wangu wa Simba siwadai, wachezaji wangu siwadai. Tumefungwa leo, tunaondoka, tumekubali. Tanzania ni nchi ya amani. Niwaambie tu Watanzania wenzangu, tukajiandikishe tupige kura. Amani ndio kitu cha msingi. Tukajiandikishe, tuchague wenyekiti wa serikali za mitaa. Lakini nikisema ni publishe ugomvi na kuwajao, lakini niwaambie TFF yanayofanyika leo, wakae chini wamsikize Osman Kaze, waangalie, je, leo kweli Simba kafungwa? Na kama hao waamuzi waliruhusu Simba ifungwe kihalali? Na kama sio kihalali kwa nini?
Na game ya marudiano atapewa Arajiga.
Nikwambie kitu kimoja. Kuna siku nikwambie tu isiyojulikana, game ya Simba na Yanga itatengeneza historia.
Tusubiri.
Sasa tusubiri, sitengenezi tempa ya hatari, lakini nikwambie mimi ni mshabiki, naongea kwenye kinywa, ila mimi na nafsi yangu inaongea vitu vingi. Sina kwa jukwaa la VIP, unajua mwamuzi anapopita wewe hapo uko mbali. Kwa nini ninafungwa afu ninakubali? Kwa nini ninadhulumiwa afu ninakubali? Amani ya nchi yetu. Unaelewa vizuri? Kwa niambia TFF wasitubadilishe sisi mioyo. Watapiga uzio siku pale. Tuione Simba yetu kwenye sinyenge kwa matukio kama haya ovyo. Tunapigwa leo dabi ya 4 mfululizo. Tumepigwa 5, tukapigwa 2, 1, tumepigwa 1, leo tumefungwa tena 1. Tunaondoka. Lakini tuambie leo tumefungwa sio kimpira, hujuma za waamuzi. Tumeumia. Mimi naongea hapa nawakilisha hisia za mashabiki wenzangu wengi sana ambao wameondoka. Nakumbuka mara ya kwanza uliniita pale, nilikwambiaje?
Niambia na tempa, siwezi kuongea.
Siwezi kuongea. Lakini wanangu kwambia kaongee, katuwakilishe. Hawa waliopewa majukumu ya kuamuru game hao waamuzi wanafanya vitu vya ovyo. Ila sisi ni binadamu. Ila wajue tu kwamba kuna siku watajaribu dabi. Hii dabi ya amani inajulikana Afrika mzima. Simba na Yanga ni dabi ya amani. Wanataka wajirudie yale matukio ya kuvunja viti. Simba na Yanga zifungiwe zisicheze pale. Waambie waamuzi wao wao fair. Sisi tunaongea kwa kutengeneza amani. Ndio maana nikwambia kitu kimoja, naomba Watanzania wenzangu tukajiandikishe, tukapige kura kuchagua serikali ya mtaa, viongozi. Mama Samia tunamkubali, lakini niwaambie wana Simba, kuna vitu hatuwezi kuongea mbele ya media. Tukiwa tuko pembeni, kuna vitu tunaongea. Gerson Msigwa, mwana FA, mfikisheni taarifa Mama Samia kwamba kuna baadhi ya watu wachache sana wenye tamaa zao za kimaslahi wanaweza kuharibu mchezo wa mpira. Hamna, yani nikwambie kitu kimoja, umeona wana Simba waliofungwa leo, hasira ambazo wanazo, utatumia nguvu kubwa sana kuwaelekeza wakajiandikisha kupiga kura.
Kuliko kuhamasisha wakati tiketi kuangalia Simba na Yanga. Basi game ingeisha pacha, amani ingekuwepo. Kwa hiyo nikwambia kitu kimoja, serikali iangalie kwa kina kwamba kuna leo kuna serikali ya mtaa, kuna kesho kutwa kuna uchaguzi mkuu wa serikali. Watavuruga wana Simba, watafungwa kwa ujuma hapa, kula haitopigwa.